Wa paroko wa parokia ya Kibosho, Mheshimiwa Baba Padri Evans Daudi Kimario, msimamizi na mlezi wa kigango chetu, Mheshimiwa mapadri, watawa, kamati tendaji kigango na wapendwa waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mheshimiwa Baba Padri Emmanuel Tumaini, karibu sana baba hapa kigango cha Usagara Kilima Juu. Karibu tusherehekee sikukuu ya somo wa kigango chetu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Kanisa lilishapanga kuwa tarehe 22 mwezi wa 10 ya kila mwaka kuwa na maadhimisho ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kote duniani. Historia inatuonyesha kwamba Papa Yohane wa Pili alifanya adhimisho la ibada ya misa takatifu kwa mara ya kwanza akiwa na kofia ya upapa tarehe 22 mwezi wa 10 1978, na baada ya kutangazwa kuwa mtakatifu, kanisa likaona ni vyema kuifanya tarehe hiyo kuwa ni ya kumbukumbu na ya kusherekea. Hivyo kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakukaribisha na vile vile tunashukuru kwa kuacha majukumu yako yaliyo mengi na ukaona uje ukae nasi na ushiriki katika maadhimisho haya makubwa na muhimu ya somo na mwombezi wa kigango chetu cha Mtakatifu John Paul wa Pili Usagara. Karibu sana baba. Wakati tunaendelea kwa unyenyekevu mkubwa, baba, naomba tutarudia kidogo tena hiyo historia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwetu tunamuona kuwa ni wa kipekee sana kwa sababu katika kipindi cha uhai wake baadhi ya waumini waliopo hapa waliobahatika kumsikia na wengine walibahatika kumuona na hata kushiriki katika ibada zake wakati alipofanya ziara ya kitume kwa kuitembelea nchi yetu ya Tanzania. Katika ziara hiyo, baadhi ya waumini wa Jimbo Katoliki Moshi walipata bahati ya kushiriki katika ibada ya misa takatifu iliyofanyika katika viwanja vya Sabasaba vilivyopo mjini Moshi mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 1990. Ibada hiyo iliongozwa na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye leo tunaungana na waumini wote duniani kote kumkumbuka kama mtakatifu, na kwa namna ya kipekee sana kwetu sisi waumini wa Usagara tunamwadhimisha yeye kama somo na mwombezi wa kigango chetu. Mgeni rasmi, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 5 1920 nchini Poland, akiwa ni mtoto wa tatu na wa mwisho kuzaliwa kwa wazazi wake. Alipata daraja la upadri mwaka 1946 akiwa kijana wa miaka 26 na alitawazwa kuwa askofu msaidizi tarehe 4 mwezi wa 7 1958. Tarehe 13 mwezi wa kwanza 1964, takribani miaka 10 baadaye, aliteuliwa kuwa askofu mkuu, na miaka mitatu baadaye, yaani tarehe 26 mwezi wa 6 1967, aliteuliwa kuwa kardinali, nyadhifa ambazo alizitumikia kwa pamoja hadi tarehe 16 mwezi wa 10 1978 alipochaguliwa kuwa Baba Mtakatifu, na hapo ndipo alipoliacha jina lake halisi la Karoli Joseph Wojtyła na kurithi jina la mtangulizi wake aliyekuwa amechaguliwa kuwa papa, na akahudumu katika nafasi hiyo kwa siku 33 kabla ya kufa kwake. Huenda sababu ya kurithi jina hilo la Papa John Paul wa Pili, kwanza ni kumwenzi mtangulizi wake, na pili ni matamanio yake ya kufanya utume wa kanisa kwa kufuata misingi ya mtangulizi wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, maisha halisi ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili yamejaa mafundisho mengi na yanafaa kuigwa na sisi waumini. Katika uhai wake alifanya ziara 104, alizitembelea nchi 129. Hii inatufundisha kwamba kazi ya utume sio legelege na kwamba tuifanye bila kuchoka. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikuwa ni msomi wa kiwango cha juu. Alikuwa na shahada mbili za uzamivu, mbobezi wa lugha na aliongea lugha 13 kwa ufasaha. Hii inatufundisha kuwa na bidii na tujitahidi kujibidisha katika elimu na maarifa, kwani ndio msingi wa mafanikio yetu sote.
Mtakatifu Yohane Paul wa Pili alijenga mahusiano ya Kanisa Katoliki na madhehebu mengine ya Kikristo na ya dini nyingine. Hapa anatufundisha kuthamini ubinadamu bila kujali dini, rangi ama kabila. Mtakatifu Yohane Paul wa Pili alinusurika jaribio la mauaji kwa shambulio la risasi lililofanywa na Mehmet Ali Ağca tarehe 13 mwezi wa 5 1981. Pamoja na majeraha makubwa aliyoyapata katika tumbo lake kutokana na risasi, alipatiwa matibabu na kupona kabisa. Mtakatifu John Paul wa Pili alimsamehe muuaji huyo, japokuwa bado serikali ilimshtaki na alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani, ambapo alitumikia kifungo cha miaka 19 na kuachiliwa mwaka 2000 kwa msamaha wa rais wa Italia, ambapo Mtakatifu Yohane Paul wa Pili ndiye aliyetoa rai ya kuachiliwa kwake kwa serikali kwa ajili ya kumwombea msamaha. Kwenye tukio hili tunajifunza kwamba kwenye tukio hili tunajifunza kwanza kumtegemea Mama Bikira Maria katika sala na katika maombi, kwa sababu yeye mwenyewe alisema kwamba maombezi ya Bikira Maria ndiyo yaliyoshikilia uhai wake katika shambulio hilo, na kwamba wakati alipokuwa akiingizwa kwenye chumba cha upasuaji alimokaa kwa masaa 5 kwa ajili ya operesheni ya majeraha ya risasi, aliwaambia madaktari kwamba wasiitoe skapulari yake aliyokuwa amevaa shingoni mwake. Pili, tunajifunza kusamehe na kusahau kwa kuwaombea wanaotuchukia na kuwapenda maadui zetu, kwa sababu baada ya Papa kupona mwaka 1983 alimtembelea muuaji Mehmet Ali Ağca gerezani, na katika maongezi yao ya zaidi ya dakika 20 alimsamehe kabisa, na kwamba alimchukulia kama rafiki au ndugu, na kwamba Mtakatifu Yohane Paul wa Pili aliwahi kuitembelea familia ya Mehmet pamoja na ndugu wengine wa huyo muuaji, wa huyo aliyejaribu hilo shambulio wakati alipokuwa bado gerezani, ambapo mwaka 1997 aliitembelea familia yake na baadaye alimtembelea kaka yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mtakatifu Yohane Paul wa Pili alipenda kusali, kumwabudu Yesu wa Ekaristi, kusali Rozari Takatifu, na alimpenda sana Mama Bikira Maria, na alitambua nguvu ya msamaha na kusamehe. Alipenda sana watoto na vijana wa rika mbalimbali. Alipenda ubinadamu, utu. Alipenda msamaha, msalaba mtakatifu. Katika hiyo safari yake ya kiuchungaji hapa nchini atazidi kukumbukwa hasa kwa hatua yake ya kuikabidhi nchi ya Tanzania iwe chini ya uangalizi wa ulinzi na usimamizi wa Mama Bikira Maria. Mtakatifu Yohane Paul wa Pili alifariki tarehe 2 mwezi wa 4 2005 akiwa na umri wa miaka 84. Alitangazwa mwenye heri tarehe 1 mwezi wa 5 2011, na miaka mitatu baadaye, yaani tarehe 27 mwezi wa 4 2014, alitangazwa rasmi kuwa mtakatifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, maelezo hayo yamehitimisha sehemu ya kwanza ya risala yetu, na ambapo chanzo cha historia hiyo ya Mtakatifu John Paul wa Pili tumeipata kutoka kwenye mitandao.